Nyumba zetu zimejaa mashaka, mijini na vijijini, hali ni mbaya. Oh. Ahadi zako zilikuwa ndoto, sasa tunashangaa, wapi mabadiliko?
Madada zangu ni jamani, naomba kuwauliza kitu. Yaani hili taifa letu hili taifa letu, hii Kenya yetu, yani kwa ujumla, mwaionaje nyinyi? Ufisadi vile ulivyozidi. Ha?
Dadangu, yani hivi sijui, yani hata sijui naanzia wapi. Mwanzo tuanze tu na venye vijana venye wameanza, yani venye wako sahihi, venye wameanza kuingia mtaani, yani wanazurura zurura, yani ni kama yani hawajielewi maisha yao wanataka yawe vipi.
Kwanza hapo kwa vijana ulivyoongelea sasa. Mimi asubuhi nakwambia nimeamka katika harakati zangu za kufanya fanya kazi. Si nimeingia kwa room ya Zawadi mimi. Alfajiri Zawadi hayupo ndani ya room.
Hayo yuko wapi?
Nadhani ameenda kwa hayo maandamano hayo mnaongelea hapa. Yaani sasa nakwambia Zawadi amekuwa hasikii siku hizi. Yaani nakwambia sasa ameniweka roho juu juu tu mimi. Ah, Zawadi. Sijui.
Haya, una afadhali mwenzangu.
Haya.
Na afadhali tena jamani mimi.
Una afadhali sana.
Ah, mwanangu ametoka na mandhari gani mimi?
Kuna nini tena huko kwako?
Wangu kaondoka toka juzi.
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 Dadangu jamani. Juzi na huko umekaa tu hapa.
Nifanyeje? Nimezunguka kila mahali mpaka polisi nimefika. Hapa nilipo, yani sijui naanzia wapi. Nimeenda kila mahali. Yani hivi unavyoniona, labda hata niende mochari. Hiyo ndo place nimebakisha peke yake.
Wa?
Wewe moja tena jamani dadangu.
Kwani hakuna mahali kwengine kwenye unaweza mtafuta?
Hey. Nimeenda mpaka kwa rafiki zake, nimepiga simu, hapatikani, ni mteja, rafiki zake ni wateja.
Waishije sasa wewe?
Wasema naishije?
Ha.
Venye nilikuwa hapa nyumbani, yani hakuna kitu chenye nilikuwa naweza fanya, hakuna. Yani ilikuwa mimi na mlango wa chooni, mlango wa chooni na mimi. Alafu mnavyomjua mwanangu alivyo, venye hasikii, akili zake yeye mwenyewe, yani akili zake ni zake tu, za mtosha yeye peke yake. Hasikii chochote kile utakachomwambia.
Sasa waishije vipi? Waishi vipi dadangu wewe jamani?
Sasa kila mahali penye nimeenda naomba tu Mungu arudi salama.
Wewe Zawadi jamani, Zawadi mimi.
Mimi sasa ndo sina la kusema.
Ewe, haya kunani tena jamani huko?
Yule brother yangu simamjua.
Kakako huyu huyu twamjua kabisa.
Alivyo mpole mwenyewe.
Kabisa mpole.
Kimya. Sasa na upole wake akaenda kwa maandamano.
Ewe, yule kakako ameenda maandamanoni.
Huyo huyo.
Penye kwenu najua watu ni hawa.
Wametulia.
Sasa yule brother yangu simamjua. Sasa si unajiuliza wewe mwenyewe. Mimi ndo nikashanga kabisa. Upole wote ule alionao, yuenda maandamano, yuenda kufanya nini? Tunapata habari ameshikwa, sasa sielewi. Askari ndo amemshika, wamemfuata wakamchukua, ama ni yeye ndo amejipeleka.
Huko polisi sasa.
Sasa hii yuko jela.
Yuko jela. Eh, Zawadi.
Yaani imefikia mahali mpaka mamangu akipika. Yuapika tu chakula cha kawaida, yuapakua masahani manne.
Ah, maskini.
Sasa tunachukua chakula, ile sahani moja imebaki pale. Tunamuuliza sasa, mama, chakula hicho ni cha nani? Anasema kiacheni hapo ndo geni ya chakula.
Amechanganyikiwa, amechanganyikiwa.
Ah, lazima jamani mzazi.
Sasa yuasahau kama yule yuko kule jela. 200,000 zatakikana.
200,000.
200,000 jamani.
200,000.
Hey, Zawadi.
Na sasa chenye chanisikitisha zaidi sasa, wanadai kuwa yeye ni gaidi.
Ah.
Haya,
Gaidi jamani, na mwanangu Zawadi
Gaidi.
gaidi.
ametoka.
Jamani, mmeona venye watu wamekimbia?
Ilikuwa ina bamba si mchezo.
Hey. Jamani, huyu hapa mwoga nambari hii moja.
Tena sasa tunaanza sasa kuchongoana. Mimi mwoga wapi?
Jamaa amekimbia huyu.
Roho hiyo lazima ametuacha na reti.
Wewe.
Unafaa uwe una nini, unaangalia roho yako bana.
Jamani, pale nilipojizamisha hivi kwa mtaro. Na cheki nyuma hivi, mama ndio yuko mbio ananifuata.
Yeye hujafuata nini sasa?
Eti atakuza kujizamisha na mimi.
Alafu
We, nakwambia nimekimbia mbio.
sasa mwoga kati ya mimi na yeye nani hapa?
Lakini wewe nambari moja. Wewe nambari moja umekimbia sana wewe.
Roho hiyo baba yafaa kutunzwa.
Wewe umekimbia ukatusahau jamani.
Hey.
Lakini mwanda, lakini nilikuwa kumewekwa nyimbo tamu tamu. Kwanza ile nyimbo inaanzaje? Sweet melody, tuntururu tu, tuntururu tu, tu, tu.
Hiyo nyimbo nimeipenda.
Ilikuwa inakoma. Hey.
Hey, jamani.
Mwenye marasa.
Ha.
Amekuja hivi.
Amekuja mbio mara namshangaa, tear gas imerushwa. Akasimama kaokota. Ameokota akarusha tena, nikasema kwani kitu haichomi?
Imemchoma, imemchoma.
Imemchoma wapi? Tear gas haichomi.
Ha, huyu hajaona tear gas huyu imemchoma. Mimi nimeona ameungua kabisa mkono hivi.
Mimi najua inawasha macho lakini haichomi.
Amechomeka, amechomeka.
Kwani imewashwa moto?
Ha, hajaona tena. Huyu ni mshamba huyu. Atakuwa ni mshamba.
Hata kama si nilikuwa sijui ndio maana sasa mambo gani ya kuitana washamba sasa.
Jamani wewe ni mshamba.
Ilikuwa kali sana.
Ah, mwanangu mimi leo nimeenjoy.
Kwanza leo kulikuwa kuna ile nyimbo nyingine ile ya kando kando inaitwaje?
Anguka nayo. Yaani tulikuwa tuko hivi.
Tunaanguka nayo. Tulikuwa tunaanguka nayo.
Anguka naye.
Yaani down chini katikati down chini.
Ah, huyu zaidi huyu. Huyu anajua kuanguka nayo jamani.
Tunaanguka nayo si mchezo.
Mnaanguka nayo?
Dadi, shikamoo.
Mmetoka kuanguka nayo wapi?
Tulikuwa huko barabarani sisi, tulikuwa tuko na maandamano.
Mmeenda saa ngapi?
Mimi nimeamka alfajiri mapema mapema tu hapo, nikaenda nikachukua mabeshte zangu afu tukaenda zetu maandamano. Dadi ilikuwa kali. Ilikuwa kali. Ilikuwa inabamba.
Yaani ungelikuwa hapo pia wewe ungeanguka nayo.
Hey. Ungelikuwa hapo na wewe pia ungeanguka nayo. Yaani kama wewe ungekuwa hapo, ungetaliate babangu.
Ungeanguka nayo pia wewe.
Ungediglo mbaya mbovu. Si mchezo. Ilikuwa inabamba. Kwanza ukiona venye watu wanakimbia, wamama watu wazima wanatoka tara. Ilikuwa ni raha mpaka basi tu.
Mwanangu Zawadi.
Naam.
Wewe unahisi unafanya kitu sahihi?
Mimi naona ni sawa. Naona ni sawa kabisa. Dadi, kutafuta haki yako ni makosa nyinyi? Kutafuta haki yenu ni makosa? Ama nasema uongo?
Sio makosa, sio makosa.
Kutafuta haki. Sisi tulikuwa tumeenda kutafuta haki ama ni vipi watu wangu?
Haki zetu.
We imagine unanunua unga wa sima shilingi 110. Na wakati hiyo kitambo ulikuwa unainunua kama 7 na 70 tu peke yake. Haiwezekani. Mimi naenda kutafuta haki naye dadi. Si hivyo?
Haki zetu.
Hivyo tu ulikuwa ndo tumeenda kutafutia haki.
Sawa. Ngenda.
Unafanya mchezo. Hiyo kuanguka nao na huku unakimbia kimbia. Hey, hey. Unasema sijui kama nimeviacha nilikuwa hata kama kila ninaviacha huko.
Sasa sijui Zawadi atarudi na risasi miguuni ama atarudi na hiyo miguu hana. Ha, waoneni.
Maji baridi, maji anakutosha kule.
Umetoka wapi?
Shikamoo.
Nakuuliza umetoka wapi?
Tulia. Unajua huyu ametoka wapi?
Sijui, na ndio maana namuuliza ametoka wapi.
Na ametoka saa ngapi?
Sasa mimi nimeamka asubuhi nimeingia kwa room yake nikamwambia sijui.
Ni nani anastahili kujua kuhusu huyu?
Sasa mimi nifunge kamba huyu mtoto. Kwani ni mtoto sana huyu? Siwezi kufunga kamba mimi. Sasa mimi namuuliza mtoka wapi? Mimi sijui mtoka wapi.
Zawadi. Umetoka wapi na umetoka saa ngapi?
Mimi natoka maandamano dadi.
Sawa. Maandamano. Saa 12. Wakati ambao mimi ndio najitayarisha kwenda kazini. Wewe umetoka bila hata ruhusa ya mama. Kwa nini?
Sasa dadi nilikuwa ni waage alafu mkatae kunipatia ruhusa, alafu itakuwaje sasa hivi? Mimi siwezi kubali na mimi nilikuwa nataka kwenda kutafuta haki huko nje. Najua ningewaaga mngekataa.
Zawadi na hao rafiki zako. Hivi mko sawa kweli nyinyi?
Hako sawa kabisa.
Akili zenu ni timamu? Hivi mnajua mtoto wangu ametoka nyumbani toka juzi mpaka sasa hajarudi? Mwalijua hilo?
That is the soldier in the making.
We, mwongea nini nyinyi? Huko kwenye sijui maandamano sijui, msirudi tena. Msirudi tena huko. Bradhangu mimi alishikwa. Sasa hii yuko jela yote kana 200,000.
200,000. Mwazitoa wapi nyinyi?
That's the Kenyan hero.
Na kufanya mchezo unamkuta tu ghetto kesho.
Jamani, jamani.
Tunachelewa sisi.
Sasa mimi nauliza hivi, nyinyi vijana mnaojiita vijana majenzi, hizi haki ambazo wanazipigania ni gani?
Hii shida imekuwa nyingi sana hapa katika hii nchi yetu. Wewe huoni venye matatizo yamekuwa mengi, maisha yamepanda, gharama ziko juu, alafu mnatarajia nini tungenyamaza tu. Mami hapa akinunua sukuma, mami wewe ukinunua sukuma hapo, tukiwa tunaipika kuna ibidi unaijaza maji tele ndio ili tupate kutoshea katika hii nyumba.
Tena sima yenyewe unayokula tonge moja tu peke yake. Na we babangu, ukiketi keti hivi ukienda kuzunguka tangu nini uanze kuzunguka hizo shughuli zako zote, ni lini tumekula mwisho nyama? Tunakula nyama Idi mpaka Idi, ama kama ni Christmas mpaka Christmas, mpaka usikie mwenzako tena anakaa anachinja ndo unini. Uende ukajifanyia rafiki ndo ili tupate kupata hiyo nyama. Dadi tunatafuta haki zetu. Hii hali inachokesha sana. Kwanza we mama we, uketi hapo tu mwenyewe umeketi mwenyewe umeridhika. Na wakati wa watu wanatafuta nino, wanatafuta kura huko, mkipewa shilingi nino pesa tu kidogo ama mpewe unga, mshatulia wenyewe, mna raha sasa, mmeridhika, hata mtu ni huyo tayari. Hamtaki hata kuelewa undani wa huyo mtu ama undani wa nini. Na mtu ametoka zake huko juu nini, hata hujui hata maisha yake yako vipi. Na wewe babangu ukitoka huko nje umepewa shilingi 200, na wewe pia na umeridhika, waja vizuri, hata unapeana hiyo pesa tunaanza kuninio kutumia. Hiyo pesa tutatumia siku moja peke yake, lakini tutaumia for 5 good years. Hamuoni hiyo kitu ni matatizo hapa katika hii nchi yetu. Tumeenda kutafuta haki bwana sisi.
Ufisadi, ufisadi, hongo imezidi. Hatuwezi kupata huduma yoyote pasipo hongo. Ufisadi umekithiri kwenye nchi yetu. Tazama, hawa ambao wanajiita sijui ni waongozi sijui nini. Wamebaki kwa kuongoza kwa miaka mingi, miaka 40, miaka 60. Yaani wanasema sisi uongozi wetu ni wa kesho. Kesho ya wapi? Kesho haifiki.
Hiyo kesho yao ambayo haifiki kila wakati.
Kesho ya wapi? Kesho kila siku ni kesho, kila kesho ni kesho. Sisi tunataka viongozi bora, sio bora viongozi. Na uongozi wetu unaanza sasa hivi.
Na kama si sasa ni sasa hivi. Si lazima mtu haya anababaika kutafuta haki na alafu sasa nyinyi wengine mnatuponza chini. Inaumiza moyo pia.
Tunataka viongozi ambao watatusaidia kuwajibika na kutuhudumia kulingana na katiba.
Kabisa. Ni hivyo kabisa.
Keti. Keti. Jamani, wazazi, tumewasikia vijana wanapigania nini? Uongozi bora, maana wanapata huduma duni, wanataka wajibikiwe. Maisha, gharama za maisha ziko juu, kwa hivyo ziwe za chini ambazo zinaweza kumudiwa na kila mtu. Lakini sisi kama wazazi, jameni, tuna shauku, tuna shaka, kwa sababu akitoka sasa hivi huyu mwanangu huyu Zawadi, kumbe anaweza kutoka hapo bila kumwarifu mamake aende. Tuna wasiwasi, tunajua kwamba wakitoka huko wengine kurudi ni bahati. Wanapoteza maisha huko, wanajeruhiwa wengine, wanakuja nusu miguu wakiwa wamepigwa, wakiwa wameumizwa. Tunarudi tena sisi katika gharama. Maana kuna haja gani yani? Kuna haja gani nyinyi mwende wakati sisi roho zetu ziko juu juu? Hamtaki, hatujui mtakuja vizuri ama mtakuja mmevunjwa miguu kwa risasi au mtakuja mkiwa juu ya sanduku ama ndani ya sanduku, sijui itakuwaje.
Mimi niko radhi kufa kwa ajili ya nchi yangu bana. Mimi siwezi kukubali kutatizika kabisa.
Zawadi.
Wengine nao ndo hao. Chanjo, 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 chanjo. Hautasikia hata siku moja wanapeana chakula cha bure. Kila siku chanjo, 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 chanjo.
Unasema kila siku chanjo tu.
Chanjo za nini? Watu wanakufa na njaa.
Inachokesha sana. Haupati kazi, unapata tu matatizo tu kila wakati. Unasoma na akili yako yote lakini kazi huwezi hata kusikia kuna kazi mahali. Wanapatia watu kazi ambao mtu ambaye hata hajui nini kusoma ni nini kwa sababu ako na pesa. Lakini wewe ambao akili yako ina function vizuri haiwezi kupatia ukavaa suti hata siku moja.
Nafikiri mnawasikia. Tunawasikia?
Tunawasikia.
Vinaitwa vilio vya haki. Mimi nafikiri najaribu kama kuelewa hivi. Naelewa hivi. Kidogo napata hoja zao. Wana mantiki hawa, si kweli? Eh?
Kweli, kweli.
Sasa tuwasaidieje hawa? Maana hawa vile naona hawa kuna kitu wanakosea. Wanapoteza maisha huko, wanajeruhiwa wengine, wanakuja nusu miguu wakiwa wamepigwa, wakiwa wameumizwa. Tunarudi tena sisi katika gharama. Hivyo hivyo watoto wetu hao hao Wametoka wameenda kwa maandamano ya amani, lakini baadaye utasikia hao ndio majambazi. Kuna wengine wamechoma huko, wanasingizia watoto wetu. Kwa wengine huko wamepiga askari mawe, tunasingiziwa nini? Watoto wetu. Sisi watu wazima hatuungi mkono, lakini kulingana na hoja zao mimi naona wana point, wana mantiki hapo. Umeonaje nyinyi? Hizo hoja mimi naona zina uzito, japokuwa kuna kitu mimi naona hakiendi sawa kwa hawa vijana. Kuna uongozi sawa, uongozi ulikuweko tangu jadi na jadudi mpaka leo kuna viongozi ni wazuri ni wabaya wako. Hawa vijana wetu wamesema wanataka kubadilisha uongozi, wasiwe na viongozi tu, wawe na viongozi bora, lakini wanakosa kufuatilia katiba. Katiba ndio inawapa hao msukumo wa kufanya jambo sahihi. Katika jamii kuna katiba. Kwa mfano hapo katika familia, mtoto wetu ametoka alikuwa niombe ruhusa, katiba hiyo. Hivyo hivyo serikali yetu ya Kenya inaongozwa, viongozi wetu na kila mtu anaongozwa na katiba. Katiba ni sheria ambayo sote tunapaswa kuifuata. Kila baada ya miaka 5 huwa kuna uchaguzi hapa nchini Kenya, ambao hiyo ni haki iliyorasimishwa kwamba sisi sote tuchukue jukumu la kupiga kura kiongozi tunayemtaka. Vijana wakitaka kiongozi bora ni wachukue hatua wakapiga kura wakati wa uchaguzi. Lakini watafanyaje ikiwa wengi wao hawana hata kadi za kura? Je, hapa nyie vijana mna kadi ya kura? Zawadi mwanangu, una kadi ya kura wewe?
Hapana baba.
Unaona? Na wewe?
Bila shaka ninayo.
Na wewe?
Ninayo.
Anayo. Sasa vijana, sauti yenu kubwa si kupiga kelele barabarani na kupigwa vilipizo na machozi na kupigwa risasi. La hasha. Haki yenu. Haki yenu ya msingi nyinyi ni kupiga kura. Wakati wa kura ukifika, jitokezeni kwa wingi, waambieni majirani, marafiki, kila mtu awajibike Kenya nzima hii wapate ujumbe huu. Hata walio nchi za ng'ambo waambiwe kwamba kuna kupigwa kura. La sivyo mtaenda kuandamana, mtavunjwa miguu mkirudi. Muandamane mkipoteza maisha, mkirudi nusu. Wajibikeni vijana kwa kufanya sahihi, jambo sahihi. Chukueni kura, mpige kura, mchague kiongozi mzuri mnayemtaka.
Mimi nimesikia baba. Mimi hiyo kura nitaenda kutafuta hiyo kadi yake. Na nikitafuta kadi yako naificha. Maana najua hutaenda kutuchagulia mara watu wazima huko. Utatuchagulia wazimu kama hawa sasa hivi twenzetuni.
Tunahitaji kiongozi wa kweli anayeweza kuchukua hatua bila majigambo, bila kukwepa majukumu, basi tumaini letu litarejea. Tunahitaji kiongozi wa kweli anayeweza kuchukua hatua bila majigambo, bila kukwepa majukumu, basi tumaini letu litarejea. Mungu tusaidie kwa njia zetu,